Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, amenijalia afya tele, nikiwa na afya njema Ijumaa kama ya leo ambao ni Ijumaa Kuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha salama kutoka makao makuu yangu ya Mbagala mpaka kufika hapa Toangoma Mwembe Mtengu ambao ni ndani ya Kigamboni, kuja kuchukua video na kuja kupiga picha katika mjengo mkali kama huu hapa kwa jinsi unavyouzwa. Nimepata changamoto nyingi sana, wadau zangu, wateja zangu, mafansi ambao wanatembelea channel yangu ya YouTube na Instagram. Kwa nini nimechukua video ambayo iko nusu ukuta tu? Sasa nasema leo nimekuja moja kwa moja tena kwa mara nyingine nikiwa nimepaki ndinga yangu kali ambayo kwa dalali kijana kama mimi na miliki chombo kama hicho hapo, nafanya kazi zangu kwa ufanisi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nitakupelekeni moja kwa moja mpaka ndani na mkaone uhalisia jinsi ilivyo nyumba ndani. Na nikisema kwamba mjengo mkali nikiwa namaanisha na ni nyumba ambayo inauzwa pamoja na furniture zake za ndani, ambayo muhusika ameniambia bei kwa sasa nilete kwa thamani ya milioni 250 pesa za Kitanzania. Tunauza na furniture zake ambazo zipo ndani, tunaondoka na mabegi ya nguo tu. Ni nyumba yenye vyumba vinne, dining room, sitting room. Naomba unifuate moja kwa moja mdau wangu tukiwa tunaelekea ndani. Nashukuru, asante. Hapa naingia ndani hapa wadau, naingia ndani. Mazingira yetu kama yanavyoonekana hivyo wadau wangu. Yapo hivi. Yapo poa sana mazingira. Mazingira yapo vizuri wadau. Nyumba kali, nyumba ya kisasa. Nyumba yenye mazingira mazuri, yenye mandhari mazuri. Au kuna majirani kama wanavyoonekana. Nyumba yenyewe hii hapa hii. Napita nikiwa nazunguka ndani ya fence, baadaye nikupeleke ndani mdau wangu. Naomba unifuate moja kwa moja. Nyumba hapa yenye eneo square mita 1200, square mita 1200. Nyumba yenye mazingira mazuri sana mdau wangu. Hii ni choo ya nje hii. Choo cha nje mdau wangu ambacho kiko ndani ya fence. Kwa ajili mambo happy birthday, birthday, shughuli shughuli watu wanatumia choo cha nje cha hapa mdau wangu. Yes, natoka hapo na kupeleka huku moja kwa moja. Dalali wako Nyakabindi Kigamboni, dalali wako Hakwea Hakwea, YouTube dalali Hakwea Hakwea, YouTube dalali Hakwea online marketing. Instagram dalali Hakwea, Instagram dalali Nyakabindi Kigamboni. Mazingira kama yanavyoonekana mda wangu, kama unavyoyaona mazingira yako safi kabisa, yako poa. Naomba unifuatilie mda wangu. Nikiongelea nyumba kali basi ujue namaanisha hii ni nyumba kali, bonge la jumba, jumba la kisasa ambayo sasa hivi bei yake ni shilingi milioni 250 pesa za Kitanzania. Ni nyumba yenye vyumba vinne. Hii hapa dao. Nyumba kali, nyumba safi kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Nakuomba mda wangu nifuatilie uangalie. Hii hapa mdau, nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri, yenye muonekano safi kabisa. Yes, hii hapo. Hii hapo mdau. Nyumba hapo, nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja kabisa. Nyumba ina square mita 1200. Mita 1200. Nyumba ya hapa, nyumba kali sana. Nyumba ya kisasa kama inavyoonekana. Yes. Hii hapa. Ndani jamani, ambayo ni sitting room. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room wadau, sitting room. Sitting room hapa wadau kama panavyoonekana. Nyumba hii hapa, nyumba kali sana, nyumba ya kisasa. Hapa ni dining, sehemu ya chakula wadau kama panavyoonekana. Dining room kwetu pako hivi, pako sawa kabisa. Natokea huku jikoni. Pako hivi, pako safi.
Hapa ni jikoni wadau wangu. Jikoni hapa pako vizuri kabisa wadau wangu, kama panavyoonekana jikoni.
Kwani ya nini hiyo sasa? Bwana.
Jikoni mazingira yake yako hivi, yako sawa kabisa. Iko hivi wadau wangu, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, mjengo wa maana. Jikoni hapa, kutoka jikoni hapa nakuja
Unajua kila kitu ni kuulizana. Mtu asije akasema mama nani anakuambia
ni kweli. Kuna video fulani ninao hivi sasa, da dogo alionekana akasema hiyo kaka, hapana, hebu kwanza itoe. Mazingira vizuri, yako safi namna hii. Njoo nifungule vyumbani kwa mama, usitoke, njoo nifungule vyumbani. Huku kama unavyoona ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room na sitting room. Hapa ni chooni ambao ni choo cha public hichi hapa ya ndani. Hii ni public ya ndani kama inavyoonekana. Mazingira yako safi, mazingira yako sawa kabisa wadau wangu. Nyumba kali kabisa, nyumba iko safi. Natoka hapa. Hii ni chumba ya watoto kama inavyoonekana, chumba kwa ajili ya watoto hichi hapa wadau wangu. Hii hapa ni chumba nyingineyo ambayo chumba cha watoto na vile vile kiko safi kabisa, kina mazingira mazuri kabisa. Chumba kingine cha huku ambayo ni chumba cha tatu kama kinavyoonekana wadau wangu. Video itakuwa ndefu kidogo. Nipeleke master mama nimalizie. Hapa ni master kama inavyoonekana, master hapa. Master wadau kama panavyoonekana. Sogea pembeni mama usionekane. Mazingira ya master ndo haya wadau. Master bedroom. Master yenyewe master ya kibabe kama inavyoonekana. Mazingira ambayo ni safi kabisa wadau wangu. Yes, hii hapa hii. Hii hapa hii kama inavyoonekana wadau. Nashukuru, asante.